Madiku manyingi mujira umwayi, twagenda madiku manyingi nukwenyeriza konyora umwayi. Isaya kwasara Nyasaye alihulira karunu ndi kumali konyora umwayi.
Kuwa wazee waweze kupokeza fimbo. Makofi kwa mheshimiwa anapopanda jukwaa.
Ande embimbo yukwayizira zing'ombe zetu zikuredi zikokelemu amabere gazo kunwe nijikulia karunu ni sikukuu kwa watu ambao wanakaa Vihiga. Leo ni siku ambayo tumeleta yule ambaye atanena maneno yetu yote ya Vihiga, naye ni George Natembeya.
Umori. Mama oyo. Oh, indawola
Mimi nilikuwa nimesema kwamba sitakuja kutembea huku Vihiga wala Kakamega wala Bungoma wala Busia kwa mikutano ya mazishi vile watu wengine hufanya, kabla sijafanya mkutano wa aina hii. Kwanza tukuje tuongee na watu wetu, halafu yale mambo mengine tutayafungua. Viongozi wetu wengi hawana nafasi ya kuita mkutano wa wakazi wetu na tuongee. Wana time wakati wa matanga, wakati wa harusi ndio wanaenda. Sisi tumesema lazima tuanze kubadilika, tuanze kubadilika. Jamii ambayo inakutana tena kuongea masuala ya jamii ni jamii ambayo inaweza kuendelea. Sisi tunataka tubadilishe kabisa mtindo wa kisiasa, tupunguze mambo ya siasa kwa matanga, tufanye siasa kwa mikutano kama hii. Maana wakati watu wanaomboleza na wewe unaenda kule kwenda kuuza sera, unaonekana kama mtu ambaye you have got no feelings whatsoever. Kwa hivyo wale wazee ambao mlikuwa na hili wazo, mimi nawashukuru kwa sababu sasa nyinyi mmenifungua, mtakuwa mnaniona huku kwa makanisa tunafanya fanya kazi kidogo, kama kuna mazishi tunakuja tunaomboleza pamoja kwa sababu ya huu mkutano. Na pia niwashukuru sana kwa dhati kwa kunituza leo, kunipatia hii kazi, kunipatia hii fimbo na kunipatia hii mkia hii ya ng'ombe. Na hii fimbo hii sio ya kupiga mtu, hii fimbo ni kuongoza watu kwa amani, si ndio? Sisi hatutaki mambo ya vita. Nawashukuru maana mimi tangu nikuwe mtu mzima sijaona kiongozi yote ambaye amekuja sehemu hii akafanyiwa heshima kama hii. Mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wakati nimekuwa natembea nikija, na wakati mimi naongea na wazee na vijana na wamama kutoka sehemu hizi, mimi nakuwa mtu wa furaha sana, kwa sababu haya maneno ambayo nimekuwa naongea kuhusu hatima ya Mluhya katika siasa ya Kenya na nafasi ya Mluhya katika Siasa ya Kenya kwa sasa, mimi hayo mambo sio mambo ya kuyarudia, maana watu hapa wenyewe wanaelewa, wanaelewa vizuri. Na safari ambayo tunaanza, kama sisi wote tunaelewana tunaenda wapi, hiyo safari inakuwa rahisi. Watu wetu wale ambao mko hapa, ni jukumu letu sisi wote kupeana hiyo ujumbe kwa watu wetu ya kwamba siasa sio mbaya, siasa ni maisha. Watu wetu wasichukie siasa, ama msipige kura kwa roho ile ambayo imedhoofika tu kwa sababu nasema kwamba umepigia kiongozi kura na kwamba kuna maneno ambayo yamefanyika. Siasa ni kila kitu. Hiki tuko na echoes mingi sana. Haya, tusichukie siasa, maana siasa ni maisha. Vile Mzee Moi alikuwa anasema, watu walikuwa nafikiri kwamba ni mzaha. Alikuwa anasema kwamba siasa mbaya, maisha mbaya. Na kama sisi tunakataa kuplay our role in politics, tutaendelea kupangwa na watu wengine. Masungura imekuwa mingi. Urais inasaidia, lakini sisi watu ambao ni jamii kubwa katika taifa la Kenya, wakati masuala muhimu ya siasa inapangwa, sisi tunawekwa among the others. Jamii kubwa kama Wakikuyu, Wakalenjin, Wajaluo, Wakamba wanakaa, alafu wanasema kila mtu aenda ajitafutie kura kule kwa Waluhya. Waikuja hapa Wamaragoli wameenda pande hii, Wanyore wameenda pande hii, Watiriki wameenda pande hii, Wabukusu wameenda huko, Wasamia wameenda pande hii, Wanyala, Wakabras wameenda huku, Watachoni sio wameenda wapi? Tunagawanya gawanya namna hiyo, na sisi ni watu wa jamii moja, watu wa baba moja, babandu bekhuluya lulala. Tusikubali tena watu wetu tugawanywe kwa misingi ya kikabila, ili wakati masuala ya jamii, masuala ya taifa la Kenya yanajadiliwa, lazima watu waseme kwamba kuna kule magharibi watu wako united, wako very powerful, wako very strong, kwamba masuala haiwezi kuwa complete kabla jamii ya magharibi imeulizwa. Sisi kama jamii namba mbili tuko tena na jukumu kubwa sana katika taifa hili la Kenya. Watu wanasema labda tunaongea ukabila. Hatuongei ukabila, tunaongea ukweli. Haiwezi kuwa kwamba kiti kikubwa ya taifa la Kenya ambayo ni urais inatoka kwa jamii ya Mkikuyu inaenda ya Mkalenjin, kutoka Mkalenjin inaenda kwa Mkikuyu inarudi kwa Mkalenjin. Hiyo mambo sisi tumesema kama Waluhya, Mwenyezi Mungu ametupatia fursa kubwa kuvunja hiyo laana. Tuchukue nafasi hii, tufunge, tupate nafasi hiyo, tupate hiyo fursa, tuondoe hiyo laana, ili Mkenya yoyote, mtoto Mkenya akizaliwa ajue kwamba katika taifa la Kenya kuna nafasi ya kuwa rais wa Kenya. Sio lazima ukuwe Mkalenjin ama ukuwe wa Kikuyu. Saa hizi watu wetu wanaamini kuwa rais, first qualification lazima ukuwe Mkikuyu ama ukuwe Mkalenjin. Tunataka kuvunja hiyo ili hata mtoto Msomali, hata Mpokot, hata Mbajuni, hata Munani, hata Mturukana Akizaliwa ajue kwamba ako nafasi ya kusimama apigiwe kura na aongoze taifa la Kenya. Na mimi najua tukipewa nafasi hii, mambo ambayo Wakenya wanalia kwamba development haiko balanced. Saa hizi ukienda mahali kuna barabara mzuri, ukichunguza vizuri, washaikuwa na president. Ukienda mahali wako na maji, ukiangalia walikuwa na president. Ukienda kwenye vikosi vya polisi, ukiangalia jamii gani ambayo iko na watu wengi, unaona walikuwa na rais. Sisi hatutaki urais ili tunyanyase watu wengine. Tunataka urais ili tubalance kazi ya taifa la Kenya, ili kila
Funga hapo nyuma, funga, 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 funga. Haya, haya, umaskini, umaskini, mambo ya njaa, ukosefu wa kazi, uongozi mbaya, ukabila, mapendeleo, siasa mbovu. Muko chonjo.
Thank you for watching. Kindly don't forget to subscribe and share.